Sema mwanangu wewe punguza punguza sana. Jana ilikuwa sio poa ujue.
Wapi?
Kwenye mwenge unajisaulisha.
Ah, kwenye mwenge.
Eh, jana nimekuona pale kuja kikona kumbe ulikuwa kama kichumba.
Hivi kumbe na wewe ulikuwepo pale?
Si nimekuona?
Au masela sasa ndio usipime.
Eh.
Eh bwana. Sema wa kulikuwa na wazee.
What? Ah?
Unafikiri kuna mtu alikuwa anaita uni uni mavi pale?
Mm.
Hakuna. Sasa dakika za mwisho pale mimi ndo nikakutana na Amina. Yule mtoto ulioniona naye pale. Amina yule demu wangu wa kipindi kile.
Yule demu achana naye.
Eh.
Mimi nakwambia achana naye. Bwanake mkorofi kishenzi.
Ah, we nini wewe?
Bwanake mkorofi kishenzi.
Ukorofi vipi? Mimi jana pale ulivyoniona pale, sijachukua muda, mimi nikamchukua.
Eh. Amina.
Tukaenda baa moja hivi ipo hapa bondeni hapa, nikamwambia achana na habari za nanili hapa. Tukaingia hivi kati hivi, tukaenda kukata vyuo.
Afu yule demu anapiga. Anapiga bwanake alikuwa naye sasa hivi si msela, si ndio maana nakwambia achana naye.
Unauliza amna mambo kama hayo. Ima, ima.
Unaona kana kuonea wivu.
Ima, tatizo lako wewe unakaaga unaniona kama mimi nachukua watu wasela wasela sana.
Mm.
Mimi ni mtu mstaarabu. Yaani hata wanawake zangu wengi wastaarabu wastaarabu. Mimi sio kama wewe. Ule mwenyewe bao ulifikiri alikunywa bia?
Eh.
Ah, kanywa maji ya baridi, hana gharama yule mwanamke.
Yule mwanamke mimi namjua vizuri.
Hana gharama.
Na bwana wake anatembea naye namjua. Bwana wake yule ni muuni tu.
Sema usitake kuingilia sana mahusiano yangu.
Ah, sawa, ila kama ukijua kabisa ukipataga majanga mtu wa kwanza kumtafuta ni mimi. Nakwambia safari nitakukataa.
Wewe kama muuni.
Achana naye.
Niachane naye vipi?
Atakupotezea muda wako sana sana, wewe utakuja utaumia tu, utaingia kwenye matatizo.
Sasa uuni si wake babu. Wewe unaleta uni kwenye mapenzi. Wewe tangu lini uni ukaingia kwenye mapenzi?
Sasa
Yule mimi nimempenda mimi mwenyewe. Bwanake mimi anisumbui.
oh, inakuwaje? Inakuwaje bro? Eh bwana, jombo hili hapa chapu.
Ah, dasi, hemu acha tamaa basi.
Chapu.
Wewe umerudi sasa hivi tu hapa kupakia mteja au? Acha tamaa wewe, wewe vipi bwana? Mjini kugana kwanza hii hapa.
Anaenda nani?
Hii hapa, panda hii hapa. Panda tondoke.
Nilikuwa nataka nifike mwisho wa lami.
Ah, sasa sikiza mwisho wangu si hapa mbele hapa kwa gudo ukinyosha mbele kwa chini hivi kidogo.
Emu dasi.
Hapo chapu tu.
Dasi, tulia basi. We mteja wako huyu. Huyu mteja wako paka muelekeze hivi. Tulia, mbona kwa kelele wewe?
Ah.
Au paka ulogwe?
Basi.
Eh, paka ulogwe? Sio wenyewe na uchungu na hela bwana. Wewe mwisho wa lami.
Ah, sija niongeza
Oh, mwisho wa lami pale. Pale utanipa 5,000. Panda tondoke.
Tano mwa pale sana. Tano pale.
Tano pale. Bei zake hizo mzee.
Ah, wewe tukapunguza kidogo. Si hapa, sio lazima mpaka upite huko anaposema sijui kwa Gude sijui wapi, hamna huko mbali. Muda mwingi unapitia hii, kuna kiboda hapa cha kanisani, ukishuka kwenye makaburi ya Jimmy, ukishuka hivi unatokea pale. Wala lazima upite huku, huku ndefu unazunguka, ukinyosha hii tu hapa. Kanisani hivi kwenye makaburi ya Jimmy unatokea pale. Tatizo liko wapi?
Yeah, nipe 400 tuondoke.
Hiyo. Au umesikia kuna njia hii kama unaenda shule. Sawa, shule ya Lumo. Kama unaenda shule ya Lumo unazungukia hivi. Na unatokea, njia zipo nyingi.
Tatizo kule, yani kule kuna umbali afu mafuta unajua.
Ndio maana nakwambia mimi nakufundisha shortcut. Yaani nakuelekeza mimi ni shortcut.
Kwa hiyo shortcut napo.
Wewe hujajua hiyo ni shortcut. Hivi hivi ukizunguka hivi tu shule ya Lumo kibondeni pale unafika. Hiyo shortcut.
Kwa leta mitatu. Vichochoro vingi waga vina nanili. Afu kule napo kuna wazee. Yaani njia hii hapa kuna wazee wanaweza wakanikamata.
Mimi na miwili.
Eh?
Na miwili.
Dasi.
Oa.
Peleke faza basi.
Ah, mimi sikilizia wangu, wewe mpeleke tu, mimi na mteja hapa. Ameniambia ananicheki sasa hivi nimpeleke nikamchukue mwanangu.
Si jambo la chapu tu, kama unajisikia basi unipeleke, si hapo tu.
Mpeleke mwanangu, si hapo msharami tu kwa hivi.
Eh.
Wewe nenda.
Si hapo tu chapu. Chapu.
Nenda mwanangu.
Ni vitu tu ambavyo nenda hapo. Umesikia sasa?
Eh.
Mimi.
Tondoke.
Bali.
Breaking news na habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba ajali mbaya imetokea maeneo ya Mwisho Lami, ambapo dereva wa pikipiki aliyekuwa amepakiza abiria amegongana uso kwa uso na fuso, na kwa mujibu wa mashahidi wa mwanzo kabisa wa tukio wanasema ajali hiyo imetokana na mwendokasi, ambapo dereva wa pikipiki alikuwa katika spidi kali, kitu ambacho kilipelekea kushindwa kucontrol pikipiki yake na kuvaana na fuso, na papo hapo dereva wa pikipiki na abiria wake wamefariki dunia.